Mafupi. Linda moyo ili uwe na miaka mingi duniani, ili ule mema ya nchi, ili ustawi duniani, mwisho ufalme wa mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Sijui unanielewa?
Yes.
Sijui unanielewa?
Perfect.
Sijui unanielewa?
Yes.
Linda sana moyo wako, maana huko ndiko uliko utajiri wako, maana huko ndiko ziliko nyumba zako, maana huko ndiko kiliko kitu chako chochote unachokitaka kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Ukiharibika moyo unakufa haraka.
Amen. Amen.
Yaani ukipigwa moyo kwisha habari.
Kabisa.
Sikiliza, nitaenda kuzungumza kitu kimoja cha ajabu sana. Nitaenda kuzungumza kitu cha ajabu sana, kwamba unapozungumzia moyo, moyo ni lango kuu la mwanadamu. Unapozungumzia moyo, ni sawasawa unazungumzia lango kuu la mwanadamu, na hilo lango linaweza kuingiza vitu vizuri au vibaya. Ukifaulu kulinda moyo wako, kila siku atakuta wewe, mbona una miaka 20 wakati una miaka 40. Miaka inazidi kwenda, una miaka 50, wanasema wewe mbona una miaka kama 20? Kumbe umeweza kulinda moyo wako.
Amen.
Linda moyo.
Amina.
Linda moyo my friend.
Amina.
Ukilinda moyo uko salama katika jina la Yesu.
Sana.
Usichukulie kwamba anahubiri baba yako, pokea kwa uzito. Sema linda moyo wako kuliko kitu chochote unachoweza kulinda.
Amen. Amen. Amen.
Unajua kwa nini haupokei? Unajua kwa nini haupokei? Ili somo angehubiri mgeni, unajua ungepokea sana. Yaani angehubiri mgeni, ningemleta hata mgeni ambaye kule kwao ndio anaokoka, ameokoka na siku mbili aje afundishe somo hili. Ungepokea wewe hadi ushangae.
Sana.
Lakini kwa sababu ni baba yako unachukulia simple simple, mbona namfahamu. Nataka nikwambie, pokea kama mimi ni mgeni nimekuja. Nataka nikwambie, linda moyo wako kuliko kitu chochote unachoweza kulinda.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Linda moyo wako katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Thank you, Jesus.
Kajifikirie nyumbani, sema hili somo alilokuwa anahubiri baba, kama angelihubiri mgeni, je, mapokeo yake yangekuwa haya ambayo nimeyapokea? Mimi nimefuatilia hata mahubiri wanayohubiri hapa, watu wote wanaokuja hapa kwenye madhabahu nikiwaalika, sijui madokta, sijui wa maaskofu, sijui wachungaji, wainjilisti, yote masomo wanayofundisha mimi nafundishaga, lakini kwa ufunuo tofauti. Masomo yale yote tena mimi usikute nafundishaga kwa mkazo, sio kwa kawaida.
Ni kweli.
Lakini ile kuchukulia ndio baba, ndio baba, ndio baba, tunamfahamu, nguo zake zote tunazifahamu, anavaa suti ile na suti ile, lakini kuna viatu vyake ana pea tatu, tunazifahamu pea zake. Sasa nikwambie, hili somo ukilichukulia kwa uzito, umepona katika jina la Yesu.
Amen.
Umepona katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wewe tatizo lako ni dogo. Tatizo lako wewe, wa maadui wamekuwa wanataka wamekutaka kukupiga moyo.
Yes.
Wakishapiga moyo umeisha.
Amen.
Wakitandika moyo umeisha.
Amen.
Adui akitaka kufight anakutandika sehemu nyeti. Sehemu nyeti ya mwanadamu ni moyo. Ndio wanasema hata maaskari polisi wakimtandika mtu kwenye moyo, chembe ya moyo anashuka chini.
Amen.
Moyo wako ni hazina.
Amina.
Amen.
Moyo wako ni hazina.
Sana.
Umebeba vitu vya kimbingu.
Amina.
Umebeba vitu vya kimbingu kwa ajili ya dunia.
Amen.
Biblia inasema duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Moyo wako, linda moyo ili Mungu apitishe kwenye moyo. Ukilinda moyo, Mungu anapitisha hazina hizo kwenye moyo. Haleluya. Kama unanielewa mchapie Yawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo ambalo linasababisha wewe kuyumba kama merikebu ni hili hapa tu. Ukibeba watu, mtu akikukwaza, mtu akikuumiza, yule mtu anakuwa ametarget kukuharibia maisha au moshi.
Yes.
Sasa anajua kwamba akikuumiza huwezi kumwachia.
Mm.
Halo, hebu niangalie nifanye hivi. Sema akikuumiza huwezi kumwachia. Si unakumbuka hata wale wa kijijini waliokuumiza wako moyoni au? Wana miaka 7, wengine wana miaka 20 wako moyoni mwako humo.
Mm.
Sasa hilo ndio tatizo la mlokole.
Amen.
Omba Mungu leo akupe roho ya kuachia. Omba leo Mungu akupe roho ya kuachia ili uwe salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ili uwe salama katika jina la Yesu.
Amen.
Na moyo wako uwe na ngao.
Amen.
Na moyo wako uwe na ngao.
Amen.
Neno lolote linalokuja zito likite kwenye ngao.
Amen. Yes. Moyo. Yes. Amina.
Si unanielewa?
Yes.
Nikiwa napewa na somo hili na Mungu, nikiwa napewa ujumbe huu na Mungu, nilimshangaa Mungu wakati ananipa mapana.
Mm.
Akasema watu wengi wana vidonda vya tumbo, wana pressure, wana kansa, wana magonjwa ya ajabu.
Amina. Mm.
Fuatilia, tatizo ni moyo.
Amina.
Kule kwenye moyo wamerundika mambo mengi, acha. Wamerundika makorokoro, wamerundika mjomba yule mchawi, wamerundika yule shangazi ni mchawi, yule nani sijui binamu yangu ni mbaya wangu, amewaweka moyoni, hata leo akiwakumbuka naumia. Sikiliza, waliokosa kufika kwenye ibada hii wamekosa kitu kikubwa sana.
Sana.
Halo, nataka nikwambie, linda moyo wako.
Amen.
Sina neno lingine jioni ya leo, nasema linda moyo wako, utakuwa salama.
Amen.
Sikiliza, nikupe password. Nikupe password za katika ulimwengu wa roho. Muda mrefu unatafuta gari yako, muda mrefu unatafuta vitu vizuri. Hivyo vitu vizuri viko katika ulimwengu wa roho, na roho ndiyo ino connect na kuleta hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Linda moyo wako ili Mungu apitishe gari kwa moyoni mwako. Linda moyo wako ili Mungu apitishe nyumba nzuri kwenye moyo wako. Duniani nasema mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni.
Amina.
Lazima tule mara mia ili twende mbinguni kama wakati tumeshakula mara mia.
Amina.
Hatuwezi kwenda mbinguni wakati duniani hatujakula mara mia. Sema hatuwezi kwenda mbinguni
Hatuwezi kwenda mbinguni
Hatuwezi kwenda mbinguni
wakati hatujakula mara mia.
wakati hatujakula mara mia.
wakati tujakula mara mia.
Neno la Mungu lazima litimizwe.
Neno la Mungu lazima
Neno la Mungu lazima
Yesu anasema na duniani mara mia,
litimie.
duniani mara mia, mwisho ufalme
mwisho ufalme wa mbinguni. Lazima nile mara mia duniani, mwisho ufalme wa mbinguni.
lazima nile mara mia duniani, mwisho ufalme wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Mithali 4:23 inasema linda sana nini?
Moyo wako.
Andika pointi nyingine hii. Jitahidi moyo wako usibebe watu, bali ubebe neno la Mungu. Beba matendo ya Mungu. Kumbuka matendo ya Mungu na wema wa Mungu. Usibebe vitu kwenye moyo wako. Moyo wako eti.